Hii ndio tunaelekea Singapore. Hata tunashangaa sana. Mimi nashangaa tukishindwa hata hii ndio Singapore ya kubomolewa. Yaani kubomolewa hakuna pahali mnaambiwa muende. Tutoke hapa tubomolewe tuambiwe nendeni pale. Hakuna. Yaani mtu anaenda wapi? Tunaenda wapi? Tuelekea wapi? Watoto ndio hao. Ah, hata tunashindwa hii nchi tunakaaje? Hii tunashangaa. Kwa sababu hata kwenyewe hakutulali. Hai hata si kulala. Kutoka asubuhi hakuna kulala. Mimi nilikuwa nauza hata chakula zenyewe ndio hizo. Sasa unaona tata saa hii bado kulala. Tunaelekea wapi? Ha.
Pole pole. So sasa wewe utaenda wapi sasa?
Mimi hata nashangaa naenda wapi? Kwa sababu hakuna pahali tunabomolewa, unaambiwa toka hapa nenda pale. Hakuna pahali unaambiwa utoke uende. Sasa hatujui. Sasa hata sielewi. Sielewi mimi, hata sijui nitafanya nini.
Sawa, asante, pole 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 sana.
Sijui.
Wacha tusalimiwe na mwingine hapa. Mwambie anaitwa nani? Anauzanga nini? Mwambie pale.
Habari zenu, mimi naitwa Ananda, nauzanga beachwear hapa.
Nzuri.
Nilikuwa na shop hapa kwa stage na ingine hapa kuingilia. Sahii tunapigiwa tukujie mizigo, mizigo zenyewe hata zingine hatupati. Sielewi juu Gen Z kama mimi niliamua kujituma juu hakuna jobs. Mimi nimesoma HR, haupati jobs, unaamua ujitume. Sahii sijui tutaenda wapi by the way. Sielewi, mimi mwenyewe niko na mtoto, ako shule, ako PP1 na tunasomesha. Unajaribu venye tu utaweza ujitume, uende soko, uchukue mali, yani tu ukuje ujitume kidogo yenye utapata. Sielewi.
Mlikuwa mmepewa notice?
Yes, tulikuwa tumepewa notice, but then wakatuambia tutoe vibanda zenye ziko hapa kwa barabara, tukitoa tunaweza remain juu barabara ilikuwa ipite hapa. But then nimeshangaa hata tulikuwa tu tumetoa, so asubuhi tunawekelea tuseme meza, jioni tunatoa tunaenda. So nikadhani itakuwa tu sawa. Tumeendelea kuuza actually juu one week iliisha, 2 weeks zimepita actually, tumekuwa tu tukiuza normally, hakuna kitu ingine walisema, tukadhani tuko sawa, but sahii wamebomoa soko yote. It seems kenye walituambia si hivyo. Sahii ni kama si wote tunaenda na ni kama hakuna place unaweza set up a job sahii biashara hapa. Hapa ni kama kumefungwa kabisa, ni mtu aende akae nyumbani, hivyo ndo anajaribu kutuambia. Na hakuna venye utakaa nyumbani uende upigie mtu mlango hivi akupee pesa ukuje usomeshe mtoto wako, ni wewe na wewe peke yako. So sijui wametupangia sisi aje, tushinde kwa nyumba ama tufanye ama tutalisha aje watoto? Watuambie, hatujakataa maendeleo, lakini watuambie sisi juu tuko kama 300 traders kwa hii soko na kuna families so watuambie tu ni aje, watuambie ni aje. Watu kama sisi tuliamua kujituma, tuombi mtu, but sasa sahii wanataka turudi kwa nyumba, sijui itakuwa aje, si poa.
Na sasa watu wamebomoa wapi na wapi na wapi? Nimeona pia wakienda ile side nyingine ya kwenda Ziwa.
Walikuwa wametuambia ni hii side ya highway peke yake. Actually ni pale, ilikuwa pale peke yake. But sahii ni kama ni Roysambu yote juu naona hata ile side ya stalls, hizo zilikuwa permanent stalls zimebomolewa.
Wa pole sana. Yes, before uende kuna mtu hapa maybe anaweza taka kukusupport kwa sababu pia umebomolewa, pia kuna mtu anaweza taka, unaweza peana sijui na namba yako.
Namba yangu ni 0759 380 266. Na nataka kusema ni one time siku zote.
Hiyo, hebu rudia tena hiyo namba 07
59 380 266.
266.
Mi niko good in sales.
Yes, na mtu akitaka kusupport hapo, akitaka kupea pia kazi, si ndio?
Eh.
Ndio.